Oh, katika jina la Baba mimi mrekodi huyo.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nimeambiwa nirekodi kila kitu. Rekodi.
Amen.
Rekodi wale
Tumsifu Mungu wetu. Kwa wale wenye liturujia yetu ya umoja ni wimbo namba 11. Deni ya dhambi ilimalizika. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa. Kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni
Mtumishi wa MC.
kabisa. Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi upatikana. Udeni deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Bwana kweli naona, Bwana kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, huondoa ukoma, iwe kiumbe deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Sina wema moyoni, sina wema moyoni, ila neema nakubali kabisa Bwana Mungu safi. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru. Fungu la tano tukisimama, hata huko mbinguni, hata huko mbinguni Yesu alinifia, Yesu alinifia, nitaimba deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Ukurasa wa kwanza kwa liturujia ya umoja. Bwana Yesu Kristo anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Aliyeumba mbingu na nchi. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Tukae kimya kwa dakika moja. Fungua moyo wako, ungama dhambi zako mbele za Mungu aonaye sirini, na Mungu wetu mwenye rehema atakujazi. Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema akujalieni msamaha na ondoleo la dhambi kwa Kristo Bwana wetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako ambao umetuachilia watoto wako kupitia mauti ya Kristo Yesu pale msalabani, ambaye amemwaga damu yake na kutoa mwili wake iwe sadaka moja itoshayo tuweze kupata neema, tuweze kupatanishwa na Mungu, tuweze kutakaswa na dhambi na uovu wetu. Tunakushukuru Mungu, tunakuja mbele zako Mungu asubuhi hii ya leo, tukianza ibada hii takatifu, tukiwa na tukio hili jema mbele yetu la vijana wetu wa kidato cha sita kuhitimu. Tunaanza katika jina lako Bwana Yesu. Neema yako iwe nasi tunapokuabudu. Neema yako iwe pamoja nasi tunapoendelea na sherehe. Na tena Mungu, tunaomba neema yako ikaendelee kukaa pamoja na watoto wako hawa wanaohitimu. Roho Mtakatifu ukatembee nao katika safari ya maisha yao, katika safari ya elimu yao, na siku zote Bwana ukawe ndiye nuru, taa na mwanga wa njia zao. Asante Mungu kwa kuwa umetusikia. Asante Baba kwa kuwa umebariki watoto wako. Katika jina la Yesu, amen. Tutaitikia Bwana uturehemu, ukurasa wa pili. Tutaitikia Bwana uturehemu. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, tusaidie, tuokoe, tuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu wote aliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Bwana akae nanyi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejumuika mahali hapa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, kiongozi, mfariji, akatuongoze katika kweli ya yote. Nawe Bwana utuhudumie, tumekusanyika ili utuhudumie. Unajua na mahitaji na haja za mioyo yetu. Umuhudumie kila mmoja mmoja kadiri ya mahitaji yake.
Uwaponye wagonjwa wote wenye madhaifu ya kila namna katika miili yao, hata wenye huzuni na shida na tabu za kila namna. Wewe Kristo unaweza yote, ukamhudumie kila mmoja mmoja kwa namna yake ya kipekee akaweze kupokea. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Nitasoma Zaburi ya 24, Zaburi ya 24. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Na tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu pote ulimwenguni, imani ya mitume. Na muamini